Sasa tunazifuata alama nyingine tatu ambazo ni muhimu sana na utaona kwamba katika kundi letu ambaye anatufuatia naye ameshinda katika mchezo uliopita. Kwa hiyo utaona kwa namna ambavyo tunaendelea kukimbizana. Kwa hiyo kwetu mchezo ni muhimu kwa sababu tukipata ushindi manake tunakuwa tuna alama 9 ambako tunajiweka vizuri zaidi kuingia katika hatua ambayo inafuata ya robo fainali. Kwa hiyo Watanzania kwa ujumla wetu ni muhimu tukaendelea kukutana uwanjani kama kawaida kuhakikisha kwamba tunapata ushindi kwenye mchezo huo. Lakini pia kuna taratibu mbalimbali katika mchezo huo. Kesho kutakuwa na michezo miwili, mchezo wa mapema kwa maana saa 11 na kisha huo mchezo wa saa 2 za usiku ambao unahusisha Tanzania. Lakini kuna maelekezo ambayo CAF ameyatoa kuhusiana na mashabiki, vitu ambavyo haviruhusiwi kuingia navyo ama mpaka uombe ruksa, mabango ya uwanjani yale, lakini pia vile vile bendera ni lazima uombe ruksa kwa CAF kama unataka kuingia navyo hivyo vitu. Maanake ni kwamba pale milangoni ama magetini kutakuwa na ukaguzi kwa hivyo vitu vyote. Kwa hiyo mabango ambayo yameruhusiwa yatakaguliwa kama kweli yako na usalama katika masuala ya usalama wa moto. Kwa hiyo wamefanya hivyo kwa sababu za kiusalama, kwa hiyo wamesisitiza sana. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania, hizi ni taratibu ambazo zimewekwa. Kwa hiyo ni vizuri sana tukaweza kuzifuata taratibu hizo ambazo zimewekwa. Lakini mchezo wa kesho ni mchezo wetu wa tatu. Kikosi chetu kinaendelea vizuri, wachezaji wako sawa. Ukimwondoa Pipino ambaye kama kocha ambavyo amesema anaendelea vizuri, kwa hiyo wanaendelea pia kumtazama. Wachezaji wengine wote waliobaki wako vizuri kwa ajili ya kutumika kwenye mchezo wa hapo kesho. Lakini kama unavyofahamu kwamba mchezo wote ni mbinu na makocha ndio wenye mbinu. Kwa hiyo mchezaji gani watamtumia, maana hilo linabaki kwa benchi la ufundi. Kazi yetu sisi, shughuli yetu sisi Watanzania wengine ni kuhakikisha kwamba tumejaa kwa wingi uwanjani. Kesho ni weekend, Jumamosi ni mtoko mwingine huo saa 2 za usiku. Kwa hiyo ni vizuri tukakutana pale kwa ajili ya taifa letu, ni vizuri tukakutana pale kwa ajili ya Taifa Stars, ni vizuri tukakutana pale kwa ajili ya utaifa wetu, kwa sababu hili ni jambo la taifa, hili ni jambo letu sote. Na ndio maana tunasema linakuja nyumbani, linakuja nyumbani kwetu sote. Haliji nyumbani kwa mtu mmoja au wawili ama kikundi fulani au wachezaji peke yake, hapana. Maanake ni kwamba linapokuja linakuja kwetu wa Tanzania.
Clifford, kwenye uandaaji wa mashindano kwa maana tulipewa nafasi Tanzania, Kenya na Uganda, sisi ndio tumepata alama 6, wenzetu wote hali yao bado tete. Kuelekea mchezo wa kesho na hiki kilichofanyika, unaona ni hamasa kubwa kiasi gani kama taifa, lakini pia kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye mashindano ya CHAN?
Kwa kweli kwanza watu wamehamasika sana toka tumeanza kuingia mtaani kuwafuata mtaani, watu wamehamasika sana, na hili kusema kweli ndio lilikuwa lengo letu kubwa, kwamba kuhamasisha watu wahamasike kwa ajili ya kuja uwanjani, lakini kwa ajili ya kusapoti timu yetu ya taifa. Sasa hivi kila maeneo ambayo unapita wanakwambia kwamba kuna nini Tanzania, lakini kuhusiana na Taifa Stars wanajua nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba hili ni jambo letu sote. Kwa hiyo hata kesho ni wakati mwingine tena wa kuwa pamoja wa Tanzania na kuhakikisha kwamba hizi alama tatu tunazikusanya tena na tunakaa kwenye nafasi ya kutinga kwenye hatua hiyo ya robo fainali, jambo ambalo kusema kweli ndio tunalitaka. Umezungumzia hapo mataifa mengine, wenzetu majirani ambao tunaandaa nao pamoja, Kenya na Uganda, kwamba wao ukiangalia kwa namna sisi tumeshinda kwa 100% mpaka sasa hivi katika michezo tuliocheza, tofauti na hao wenzetu. Lakini ukiangalia kwenye CHAN zilizopita huko nyuma, katika michezo kama hivi, manake ni kwamba kuna sehemu tulikuwa tunapoteza. Kwa hiyo kwanza tumevuka ile rekodi yetu ama historia yetu katika michezo ya CHAN, alama ambazo tumezikusanya sasa hivi tayari tumeshazikusanya alama nyingi zaidi kuliko katika CHAN zilizopita. Kwa hiyo manake ni kwamba tunakwenda vizuri na tuko nyumbani. Manake ni kwamba sote kwa pamoja tuhakikishe kwamba tunacheza nyumbani, tunajaa kwa wingi. Inakuwa ni hamasa kubwa pia kwa wachezaji, kwa sababu wanapokuwa uwanjani wanajua namna ya kupambana, morali na kila kitu, lakini wanapoona pia mashabiki wengi, ile morali inazidi zaidi. Tazama mchezo uliopita, Watanzania ambao walikuwepo uwanjani, hata ambao hawakuwepo uwanjani, ambao walikuwa wanafuatilia kwenye TV, sote tulikuwa tuna pressure kwamba hatupati goli, Goli. Goli lilipopatikana kila mmoja alikuwa na raha ya aina yake kokote pale ambako alikuwa. Maanake ni kwamba inaonyesha namna gani ambavyo moyoni mwetu Taifa Stars ipo. Kwa hiyo kwa nini kesho tusijitokeze kwa wingi uwanjani tena, tuendelee kuisupport timu yetu ambayo ndio timu yetu ya moyoni.
Kaka Ndimbo, vipi wito wako? Kuna baadhi ya watu wanawanyoshea vidole wachezaji wakikosea, hasa katika timu ya taifa. Unasikia mara kwenye mechi ya juzi anakuambia Yusuf Kagoma amefanya vibaya mitandaoni, ambayo kingine nacho kina tukatisha labda matumaini wa Tanzania wengine. Upi wito wako kwa mashabiki wanaofanya kitu cha design kama hiyo?
Football iko namna hiyo. Football yule ambaye yuko uwanjani, kocha pia vile vile wao wanajua namna gani ambavyo mbinu zao wanataka kuzitumia katika mchezo husika. Sisi wengine kazi zetu ni mbili tu, kushabikia au kuzomea. Lakini unapokuja kwenye swala la timu ya taifa, shughuli yetu si ni moja tu, ni kuipa support timu yetu, manake ni kuishangilia tu, kwa sababu unaizomea timu yako ili iwe nini. Kwa hiyo ukiangalia performance ya mchezaji mmoja mmoja, bado kusema kweli tumekuwa na performance nzuri kwa wachezaji, lakini kwenye football inatokea kwa sababu football ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo inawezekana kwenye dakika 90 au kwenye dakika 70 ulizocheza kuna kosa ukalifanya lisimpendeze mwingine, lakini kusema kweli football ndivyo ilivyo, kwamba kuna wakati unaweza ukafanya sawa sawa, kuna wakati unaweza usifanye sawa sawa, na ndio maana unaona sisi wengine wote pia sio wachezaji, kwa sababu tumeshindwa kufanya hicho ambacho hao wanaocheza wamekifanya. Kwa hiyo tuheshimu kile ambacho wanakifanya, wanalipigania taifa, wanatupigania pia sisi kama Watanzania.
Neno lako la mwisho kwa Watanzania wanaposikia hamasa ya timu ya taifa iko sehemu fulani kama hapa Manzese na sehemu nyingine, una nini la kuwaambia?
Ya kikubwa